Tuweze kuanza. Mungu Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu azidi kutawala, ni ombi letu la imani katika jina la Yesu, amina. Swali ni je, ugonjwa ni nini? Ugonjwa ni nini? Nitaweza kujibu ugonjwa ni mwili, ni wakati ambapo mwili unajaribu kujipigania ili uweze kuwa sawa. Tuseme uliweza kukosa kulala jana usiku. Ni hakika kuwa wakati wa mchana utakuwa unaumwa na kichwa ama utakuwa unasikia usingizi, maanake mwili wako unajipigania ili uweze kuwa sawa. Basi wakati mwili umegundua kuwa kuna tatizo katika kiungo fulani cha mwili, mwili utajaribu kujipigania, na kwa hiyo njia mwili unatoa ishara fulani ama signs and symptoms. Basi utaweza kujua kuwa kuna tatizo kwenye mwili wako. Na basi magonjwa yanatokana na nini? Jinsi nimekwisha kusema ni magonjwa yanatokana na kuzikeuka sheria za afya. Na sheria za afya tumeweza kusema ni lishe bora, matumizi ya maji, kufanya mazoezi, kupumzika, kutumia mwangaza wa jua vizuri, kupunga hewa safi, na hata kumtumainia Bwana kwa kuwa yeye ndiye mponyaji. Na basi tunapoenda kinyume na hizi sheria, miili yetu itaweza kupata ugonjwa ama ugonjwa utaweza kuingia kwenye mwili. Ni vizuri tuweze kuelewa kuwa magonjwa hayakuji tu kwenye mwili wetu. Basi kuna jambo ambalo tumeweza kulifanya ama tumekuwa tukilifanya kwa muda mrefu, na basi mwili ushajipigania hadi ukashindwa. Kwa mfano, unaposikia ni kama uko na kiu, nataka kuhakikishia kuwa mwili wako ulijaribu kutafuta namna zote za maji yenye yako ndani ya mwili yako hadi yakakuwa kiwango cha chini, basi akili yako ikaweza kukuambia nahitaji kunywa maji. Tutaweza kuangalia, je, Kristo alipokuja duniani aliweza kuponya watu, na je, alitumia nini kuwaponya? Tuliweza kusoma kitabu ni cha Mathayo 1:21, msomaji.
Mathayo 1
21 andiko linasema,
inasema hivi.
Aha,
Mathayo 1:21, naye atazaa mwana,
naam, naye atazaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu,
naye utamwita jina lake Yesu. Mbona?
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake
Maana yeye ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao.
na dhambi zao.
Basi Kristo alikuja kutuokoa kutokana na dhambi zetu.
Kweli.
Msomaji, kitabu ni Mathayo 8 mstari wa 17.
Mathayo 8, Biblia Takatifu inasema hivi: ili itimie lile neno
17 inasema, ili itilie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema vipi?
lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutoa udhaifu wetu
Kristo aliutoa udhaifu wetu
na kuyachukua magonjwa yetu.
na kuyachukua magonjwa yetu. Kuwa Kristo alikuja kuchukua udhaifu wetu na magonjwa yetu na hata kutuponya kutokana na dhambi.
Kweli.
Basi leo hii tunahakikishiwa, nataka kuwakumbusha tena kuwa Kristo anapotuponya kutokana na dhambi zetu, anatuponya kutokana na magonjwa yetu. Kristo alikwisha kubeba magonjwa yetu yote na akaweza kutuelekeza njia tutakazozifuata ili tuweze kuwa na afya iliyo bora. Tunaposoma kitabu ni Kutoka 15:26 tunaweza kupata amri fulani ama tutaweza kuona je, Mungu anasema nini kulingana na afya zetu. Kitabu ni Kutoka 15:26
Kutoka 15:26 inasema hivi: akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana
inasema aha, akawaambia, sikizeni, utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako
Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake
na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, aha,
na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake.
naam, na kuzishika amri zake.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote
niliyowatia Wamisri.
niliyowatia Wamisri.
Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Kwa kuwa mimi ndiye Bwana nikuponyaye.
Kweli.
Mungu anatuhakikishia kuwa ndiye anayetuponya, lakini lazima tuzifuate sheria zake, ndipo hatutapatikana na maradhi ambayo yanayopata mataifa mengine.
Kweli.
Ahadi za Mungu zina ni conditional. Tutasemaje msomaji?
Ni lazima ufuate.
Amri za Mungu tunaambiwa kuwa ahadi za Bwana ni tegemezi.
Zina ni tegemezi.
Asante. Tunaambiwa amri za Bwana ni tegemezi.
Kweli.
Ahadi za Bwana, samahani, ahadi za Bwana ni tegemezi. Mungu anatuambia, anatuhakikishia tutakuwa na afya iliyo bora tutakapozifuata sheria zake. Je, nini inafanyika tusipozifuata sheria zake? Kutokana na fungu ambalo tumesoma Kutoka 15:26 tumeambiwa tutakapozikiuka sheria za Mungu basi tunahakikishiwa kuwa tutapata magonjwa, tutapata maradhi. Tunaposoma kwenye Biblia taweza kuelekeza moja kwa moja tuone, je, ni njia ipi Kristo anataka tutumie kujiponya. Kabla ya kwenda hapo, nataka kuambia kuwa ni vizuri ujue jinsi ya kukinga maradhi kuliko kujua jinsi ya kutibu maradhi. Tuko pamoja? Ni vizuri tujue jinsi ya kujikinga ili tuepukane na haya magonjwa kuliko kujua jinsi ya kutibu haya magonjwa.
Kweli.
Manake si rahisi sana ugonjwa kutoka kwenye mwili, hasa wakati tumekuwa na tabia ambazo zinakiuka sheria za afya kwa muda mrefu. Msomaji, tutaenda moja kwa moja hadi kitabu ni Wafalme wa Pili.
Wafalme wa Pili
Wafalme wa Pili 1:3.
1:3.
Je, Mungu anataka tufanye jambo gani tunapokuwa wagonjwa?
Biblia
Nimekwisha kueleza kuwa tukizifuata sheria za afya na tunapofuata sheria za Mungu tunahakikishiwa kuwa na afya iliyo bora. Lakini sasa wakati ugonjwa umeingia kwenye mwili, je, tufanyeje? Msomaji, andiko linasema
linasema hivi: lakini malaika wa Bwana
lakini malaika wa Bwana
akamwambia Eliya Mtishbi,
akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka,
ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria,
ondoka, enda ukaonane na wale wajumba wa mfalme wa Samaria, waambie, je,
ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli
ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli
hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni?
mkaenda kuwauliza Baal-Zebubu mfalme wa Ekroni? Tunaambiwa kuwa kitabu cha hicho kitabu tumekisoma ni Wafalme wa Pili 1 mstari wa 3, tunampata Ahazia ambaye alikuwa mgonjwa.
Kweli.
Na basi Mungu akaweza, alipokuwa mgonjwa alienda kumtafuta
Baal-Zebubu
Baal-Zebubu. Tunaambiwa alienda kumtafuta Baal-Zebubu ili aweze kumpatia tiba kutokana na ugonjwa wake. Na basi neno la Mungu likamjia Eliya aweze kuenda na kupatana na wale watumwa wa huyu Ahazia, akiwauliza aje msomaji?
aliwauliza hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli
Aliwauliza, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata
hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni?
mnaenda kumuuliza Baal-Zebubu mungu wa Ekroni? Mungu anatuuliza, je, ni kwa sababu hapana Mungu mbinguni ndiposa tuende kutafuta matibabu kwenye waganga, kwenye wachawi, hata kwenye watu wa kiroho ama watu wa maombi? Je, ni kwa sababu hapana Mungu mbinguni? Msomaji, kitabu ni cha Isaya 38 mstari wa 21.
Kitabu cha Isaya umesema 30.
38 mstari wa 21. Hapa tunapata kuwa kuna mfalme anayeitwa Hezekia aliweza kugonjeka na kuna jambo alilofanya na kuna jambo ambalo Mungu aliweza kumwelekeza. Msomaji utasoma Isaya 38 mstari wa 21 inasema,
Kitabu ni cha Isaya inasema hivi: maana Isaya amesema,
maana Isaya amesema,
na watwae mkate wa tini
na watwae mkate Wa tini
wakaweke juu ya jipu,
wakauweke juu ya jipu, naye atapona.
naye atapona.
Tunapata kuwa mfalme Hezekia alipokuwa mgonjwa, alipokuwa na majipu kwenye ngozi yake, aliweza kutafuta uso wa Bwana. Na jambo ambalo Bwana aliweza kumwelekeza, nataka tuwe makini. Kwa maana yake nimewaeleza, tutaweza kuangalia kwenye Biblia. Je, Kristo ama Mungu anataka tutumie njia gani ili kuponya magonjwa kwenye miili yetu? Tunaambiwa Mungu alimwelekeza Hezekia aweze kufanya nini, msomaji?
Akamwambia, na watwae mkate wa tini,
Akamwambia na watwae mkate wa tini,
kisha wakaweke juu ya jipu,
kisha akaweke juu ya jipu, naye atapona.
naye atapona.
Kwa kimombo mkate wa tini ni fig trees. Mungu aliweza kumwelekeza kuwa wataweza kuchukua yale majani, wataweza kuwekea kwenye jipu. Jipu ni boils kwa Kiingereza. Naye atapona. Tutaweza kuona kitabu ni cha Yohana 9 mstari wa 7. Tutaweza kuona kwa namna hiyo hiyo jinsi Kristo alivyoponya watu alipokuwa duniani. Kitabu ni cha Yohana 9 mstari wa 7. Je, Kristo anataka tutumie njia zipi kuponya magonjwa kwenye miili yetu?
Biblia Takatifu inasema hivi, Yohana 9:7, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu,
Inasema, naam, akamwambia nenda kanawe katika birika la Siloamu.
maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi Kristo alipokuwa akihubiri, alipokuwa akitembea maeneo hayo, aliweza kupatana na mtu aliyekuwa kipofu. Na tunaambiwa Kristo aliweza kuchukua udongo akaweza kuweka kwenye macho yake, na Kristo aliweza kumwelekeza kuwa afanye nini, msomaji?
Acha nianze na 6. Alipokwisha kusema hayo,
Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini,
alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate,
akafanya tope kwa yale mate,
akampaka kipofu tope za macho,
akampaka kipofu kwenye macho, akamwambia
akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu,
nenda kanawe katika birika la Siloamu.
maana yake aliyetumwa.
Maanake alitumwa, akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Nataka kukuhakikishia kuwa wakati Kristo alikuwa duniani kulikuwa na madaktari.
Amina.
Msomaji, unajua daktari yupi aliyekuwa wakati wa Kristo?
Naam. Ni wengi walikuwa
Biblia inatuambia Luka alikuwa daktari, ukweli ama uongo?
kweli kabisa.
Tunaambiwa Luka alikuwa physician ama alikuwa daktari.
Kweli.
Lakini Kristo alipokutana na huyu mtu ambaye ni kipofu, hakuweza kumwelekeza nenda ukaone daktari Luka.
Kweli.
Lakini aliweza kutema mate, akatengeneza udongo, akaweza kumpaka kwenye macho yake, kisha akamwelekeza aende kuoga kwenye mto Siloamu. Na tunaambiwa aliporudi alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anaona.
Alikuwa anaona. Tuweze kuwa makini tuone, je, Kristo anataka tutumie njia zipi kutoa maradhi ama magonjwa kwenye miili yetu? Kwa mafungo ambayo tumeweza kusoma, tumeweza kuona mtu alipoenda kuona wachawi ama waganga, neno la Mungu lilimjia mtumishi wake Eliya akiuliza, je, ni kwa sababu hakuna Mungu Israeli basi mnaenda kutafuta miungu mingine? Mungu alipokuwa anamtibu ama alipompatia mtumishi wake Hezekia uponyaji, alimwambia watumie mtini ama fig leaves. Na alipokutana na watu wengi tu alipokuwa duniani, Kristo alitumia vitu ambavyo tunaenda kuangalia leo, vitu ambavyo vinapatikana kwa urahisi, vitu ambavyo havihitaji fedha nyingi ili kuponya maradhi. Kwa kitabu cha Yohana 9 mstari wa 6 tumeweza kuona Yesu alitumia udongo. Yesu aliweza kutumia udongo na maji ili kumponya kipofu. Je, siku hizi Kristo anataka tufanye aje? Kristo anataka tuende mahospitalini. Msomaji, kitabu ni Yeremia.
Yeremia
Mstari wa 8
Mstari ni wa 8 22.
22. Je, tunastahili kufanyaje?
Inasema hivi: Je, hapana zeri katika Gileadi?
Inasema, je, hapana zeri katika Gileadi?
Huko hakuna tabibu?
Huko hakuna tabibu?
Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu?
Mbona basi, mbona haijarejea afya ya binti wa watu wangu? Rudia msomaji.
Inasema hivi, Yeremia 8:22.
Inasema, naam, je,
Je, hapana zeri katika Gileadi?
hapana zeri katika Gileadi?
Huko hakuna tabibu?
Huko hakuna tabibu?
Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu?
Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu? Inawezekana umeweza kujaribu kuponywa, kutibu ugonjwa fulani. Inawezekana umetembea kwenye mahospitali, umetumia madawa nyingi, lakini Mungu anauliza, je, mbona afya yako haijakurejea? Manake umeamini madaktari sana, umeamini wachawi sana, lakini mbona afya yako haijarejea? Msomaji, kitabu ni Yeremia 46 mstari wa 11.
Yeremia 46 mstari wa wangapi?
Aha. Naam. 11.
11.
Andiko linasema, aha, panda uende Gileadi ukatoe Ezeri, e binti.
Linasema hivi: panda uende Gileadi ukatoa Ezeri, e binti bikira wa Misri, unatumia dawa nyingi bure tu,
Naam, unatumia dawa nyingi bure tu, hupati kupona kamwe.
hupati kupona kamwe.
Andiko linasema, mbona umeweza kutumia hizo dawa nyingi tu na hupati kupona? Mbona umetumia madawa nyingi? Mbona umetembea katika mahospitali na hupati kupona? Nimeweza kukumbuka kisa ambacho kiko kwa kitabu cha Mathayo, nadhani. Mathayo, Mungu anaweza kupatana na mama aliyekuwa anafuja damu kwa miaka 12. Tunaambiwa kuwa huyu mama alikuwa ameweza kutembea mahospitali kadha wa kadha, lakini hakuweza kupata uponyaji hadi alipopatana na Kristo na kuliguza vazi lake na akaweza kupata uponyaji. Biblia inasema kuwa kulingana na imani yake Kristo aliweza kumponya. Je, siku hizi Mungu anataka tuende madaktari? Mungu anataka tuende mahospitalini? Je, Mungu anataka tufanye lipi?
Swali,
Aha, so tumekwisha kusoma maandiko na ni vizuri tuweze kutumia zile njia ambazo Kristo mwenyewe aliweza kutumia. Tumeweza kuona kuwa Kristo alitumia maji, Kristo alitumia udongo, aliweza kutumia majani kujitibu. Na swali ni je, majani bado hutibu? Je, tutakapotumia udongo kwa njia inayofaa tutaweza kupata uponyaji? Ningeweza kuwakaribisha kwa maonyesho ya afya tutakayokuwa nayo siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa wiki ijayo. Tutaweza kuja tuweze kueleza kwa upana jinsi ya kutumia dawa za kiasili kwa njia ifaayo ili kutibu magonjwa. Taweza kuelekeza tu, tutaweza kutaja dawa za kiasili tu kwa ufupi ili muweze kuzijua. Mtakapokuja taweza kueleza kwa upana. Mfano wa hizi dawa za kiasili, moja ni kutumia makaa. Jambo lingine ni kutumia eucalyptus tree. Msomaji, kwa Kiswahili ni aje?
labda ni mti wa eukalipto,
Sijui ndugu Michael, mnaitaje mti wa eucalyptus kwa Kiluhya?
Blue gum.
mkalatusi.
Yeah, mti wa mkalatusi,
Timbeko, timbeko, timbeko.
timbego, mti wa mbao.
Blue gum.
Na huo mti kutumia kwa mfano kutumia majani ya huo mti ukiweza kufanya nayo steam bath. Nikisema steam bath namaanisha uweze kuchemsha hayo majani ili uweze kuweka uso wako, uweze kuchemsha hayo majani, uweze kuweka hayo maji kwenye ndoo na uweze kuweka uso wako na kujifunika, basi itaweza kufungua kifua ambacho kimefungana ama kutibu ugonjwa wa asthma.
Mtaweza kujifunza jinsi ya kutumia stinging nettle, sijui Michael, kwa Kiswahili ni aje ama kwa Kiluhya?
Watusaidie.
Majani mnajua stinging nettle kwa Kiluhya?
Nani anajua?
Huu mti ambao ukikuguza unafura, unasikia kujikuna, inawashawasha.
Hata Waluhya hawana hilo neno.
Mtaweza kufanya assignment kuwa mara nyingi hata watu ambao wamefuga wanyama, ukipata ng'ombe iko na vijidonda kwenye ngozi lake, watu wengi huweza kuchemsha na kuweza kupatia.
Wamepata mwalimu, wamepata jina hilo, samahani, wamepata neno hilo, aje waambie watu.
Isamba hulu.
Rudia.
Isamba hulu.
Naam, hilo jina. Mtaweza kupata huo mti na mkiweza kutumia majani yake, unaweza kuponya magonjwa kadhaa. Nawakaribisha tena siku ya Ijumaa, mtaweza kuonyesha hizo dawa zote za kiasili na jinsi ya kuzitumia. Jambo lingine ama kitu kingine ni kutumia tangawizi. Tangawizi lina anti-inflammatory. Tutasema aje kwa Kiswahili? Inaweza kutoa uvimbe. Utaweza kuitumia kutoa uvimbe kwenye ndani na nje ya mwili. Kuna vitu zingine kama kitunguu saumu na hata turmeric. Sijui turmeric tunaitaje kwa Kiswahili. Kwa kutaja tu machache tu. Utaweza kugundua kuwa vitu hivi viko kwa wingi na tunaweza kuvipata kwa urahisi. Jambo lingine ni kuwa hizi dawa za kiasili hazihitaji fedha nyingi kuzipata. Jambo lingine ni kuwa zinaweza patikana kwa kila mtu. Hizi dawa za kiasili hazijawekwa ziweze kutumika na matajiri ama watu wa maskini peke yake. Lakini tunastahili kuelewa kuwa unahitaji ujuzi ili kuzitumia hizi dawa. Basi haifai kwa sababu umesikia nimesema mtimbao unatumika kutibu ugonjwa fulani, uende unakuitumia tu hivyo. La hasha, unahitaji kuwa na ujuzi fulani. Manake mmesikia kuwa kuna mtu fulani alitumia mitishamba na akakufa.
Kweli kweli,
Mmesikia hayo? Ni kweli kuwa kuna watu ambao kwa maana walisikia kuwa dawa za kiasili ni mzuri na zina matatizo mengi, wakaenda wakazitumia na baadaye wakaweza kukufa ama baadaye wakaweza kupata ugonjwa mwingine.
wala madhara
Basi ni vizuri uweze kuwa na ujuzi jinsi ya kutumia hizi dawa za kiasili.
kweli.
Na basi kufikia hapo nitaweza kuelekeza msomaji kitabu ni cha Yeremia
Yeremia
17:14.
17:14 linasema hivi: uniponye e Bwana, nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu.
Andiko linasema, uniponye e Bwana, nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoka, kwa maana. Amina. Mungu, andiko linatuambia kuwa Mungu ndiye mponyaji, na Mungu ameweza kutuonyesha zile njia ambazo atakazozitumia ili kutuponya. Wakati Kristo alikuwa akitembea duniani, ingekuwa na uwezekano mpatane na yeye moja kwa moja, aweze kunyosha mkono wako ili upate kupona. Leo hii tunajua Kristo bado anatuponya na ameweza kutupea njia ambazo anazitumia ili tuweze kupona. Na nimeweza kuelekeza tu kwa ufupi njia ambazo Kristo anataka tuzitumie, na niweze kurudia ni kuwa Kristo anataka tuzitumie njia ambazo ama dawa za kiasili. Biblia imesema tunaweza tumia madawa mengi lakini tunaweza kosa kupona. Tunaweza enda kwa mahospitali hata kwa madaktari tuweze kukosa kupona. Lakini tutakapomtumainia Bwana, tutakapoita jina lake na tutumie dawa za kiasili, tutaweza kupata matibabu. Ni vizuri tunaweza kushauriwa kuwa na kama umekuwa ukizoea kutumia tuseme madawa ya hospitali, ni vizuri tujifunze kutotumia hizo madawa kwa upana, na kama inabidi uzitumie basi uzitumie kwa kiwango cha chini. Na basi unapoenda hospitali isikuwe tu unaenda ukijua ni hospitali ndio itakuponya ama ni hizo dawa La hasha. Andiko linasema kuwa Mungu ndiye anatuponya na kuwa Mungu ndiye anatupa uponyaji.
Kweli.
Tukimalizia msomaji, Zaburi 103.
Zaburi 103
103 mstari wa 2 na wa 3.
inasema hivi.
Andiko linasema,
Biblia Takatifu inasema hivi: E nafsi yangu, umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote.
na ee nafsi yangu, naam, wala naam,
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
naam, amina. Kuwa Kristo atuponya magonjwa yetu yote. Basi tunastahili kushirikiana na Kristo ili tuweze kuwa na afya iliyo mzuri. Tumekwisha kusema kuwa ahadi za Bwana ni tegemezi. Tunaposhirikiana na Bwana, tunapozitii hizi sheria za afya, tunapozitii sheria za Mungu, Mungu anatusaidia tuweze kuwa na afya iliyo bora. Taweza kueleza mambo 6 ambayo tunastahili kuyafuata ili tuweze kuhakikishiwa afya iliyo bora. Jambo la kwanza ni matumizi ya dawa za kiasili. Jambo la pili ni tuweze kuzitubu na kuziachana dhambi zetu. Andiko linasema kuwa dhambi ni kuzikeuka sheria. Basi unapozikeuka sheria za afya umefanya dhambi. Unapozikeuka sheria za Mungu unafanya dhambi. Na basi tunapotafuta uponyaji kutokana na Kristo, ni vizuri tuweze kutubu, ni vizuri tuweze kuziachana na njia mbaya. Kwa mfano, tumeweza kujifunza njia ama lishe bora na tabia ambazo tunastahili kuzifuata tunapotumia vyakula vyetu. Na kama uliweza kuona kuwa kuna tabia ambazo umekuwa ukizifanya ambazo haziambatani na sheria za Mungu, ni vizuri uweze kuachana na hizo njia ambazo ni mbaya, uweze kufuata sheria za Mungu. Jambo la tatu ni kuwa uweze sijui msomaji, kusubmit to God's will. Utasemaje kwa Kiswahili?
Kufuata nia ya Mungu.
Tuweze kufuata nia ya Mungu. Tuweze kuwa tayari kufuata nia ya Mungu. Mungu ameweza kutuelekeza katika andiko lake kuwa hatufai kutumia miili yetu jinsi tunavyotaka. Hatufai kutumia dawa za kulevya. Basi unaposikia neno hili, unaposikia ujumbe huu, tunabudi kufuata nia ya Bwana. Jambo la nne ni tuweze kutafuta uso wa Bwana na tuweze kumwomba neema ili tuweze kufanya yale mambo ambayo tumeweza kujifunza. Haitatufaidi tu tukijua haya mambo lakini tusiyafuate. Na hatutaweza kuyafuata kwa nguvu zetu. Tunahitaji nguvu za Kristo ili tuweze kuzifuata. Msomaji, kitabu ni cha Isaya 38 mstari wa kwanza. Jambo la tano ni tunastahili kuweka nyumba yetu kwa njia inayofaa. Msomaji, Isaya 38 mstari wa kwanza.
Isaya 38 mstari ni wa kwanza.
Isaya mstari wa kwanza. Naam.
Biblia Takatifu inasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua,
Inasema siku hizo Hezekia aliugua
akawa katika hatari ya kufa.
akawa katika hatari ya kufa. Sikilizeni.
Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako,
Aha. Mwana wa Amozi, naam, akamwambia aje? Bwana asema, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza.
Naam. Asante, utaachia hapo msomaji.
Asante.
Tunaweza kuelekeza kuwa mtumishi wa Bwana Hezekia alipokuwa mgonjwa, maneno ya Mungu yalimjia yakimwambia, tengeneza nyumba yako, maana uko hatarini kufa. Kuna uwezekano kuna ugonjwa umeingia kwenye mwili wako na umekuweka katika hatari ya kifo. Hasa magonjwa mengi, kwa mfano ugonjwa wa saratani, unapoingia kwenye mwili, mara nyingi watu wengi hufa ama watu wengi wako kwenye hatari ya kufa. Hata ugonjwa wa kijisukari, hata ugonjwa wa mpigo wa moyo. Mara nyingi magonjwa yanapoingia kwenye miili yetu yanatuweka kwenye hatari ya kufa. Na basi leo hii andiko linatuambia tunastahili kutengeneza Mambo ya nyumba yetu. Nikimalizia msomaji, kitabu ni Luka 17 mstari wa 17 na 18.
Kitabu ni cha Luka,
Luka 17 mstari wa 17 na 18 inasema, Yesu akajibu akanena,
inasema hivi: Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
hawakutakaswa wote 10?
Wale kenda wa wapi?
Wale kenda wa wapi?
Nizidi kusoma
18 umesoma
17.
17, 18 inasema, je,
Inasema hivi: Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu
hawakuonekana warudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
ila mgeni huyu?
Tunaweza kuelekezwa kitabu cha Luka 17, tunapata wale watu 10 waliokuwa na ugonjwa wa ukoma. Walipopatana na Yesu, Yesu aliwaambia kuwa nenendeni mjionyeshe kwenye kuhani mkuu. Kwa maana yake walikuwa na shida ya ugonjwa wa ukoma. Na ulipokuwa na shida ya ugonjwa wa ukoma, lazima ungeenda ujionyeshe kwa kuhani mkuu aweze kuhakikisha kuwa umepona. Basi Kristo alipopatana na hawa wagonjwa wa ukoma waliokuwa 10, akawaambia, nimewaponya, nenendeni mjionyeshe kwa kuhani mkuu. Walipokuwa njiani, ilikuwa hakika kweli wamepona. Lakini ilikuwa mmoja tu aliyerudi kwa Kristo na kumwambia asanti. Na basi Kristo akauliza, je, hawakuwa 10 waliokuwa na shida ya ukoma? Kenda walienda wapi? Ilikuwa tu mtu mmoja, na Biblia inasema alikuwa Msamaria. Ilikuwa Msamaria mmoja aliyerudi kumwambia Kristo asante. Na basi leo hii nataka kuambia kuwa Kristo anapotuponya hatuna budi tuweze kurudi kwake, tuweze kumpa sifa na shukrani. Kwa kuwa tunapotumia hata hizi dawa za kiasili, tunapoita jina lake, tunapotegemea nguvu zake kutuponya, ni vizuri tuweze kurudi kwake na tumpe shukrani.
Kweli
Kwa kuwa unapotumia hiyo dawa, daktari anapokuelekeza, si daktari amekuponya, si dawa imekuponya, bali ni Kristo kupitia hizo dawa, kupitia huyo daktari amekuponya.
kweli kabisa.
Na basi Kristo anatuuliza, je, hao 9 walienda wapi? Na ni vizuri ukisoma kwenye Biblia unapata ule ukoma uliwarudia actually. Ule ugonjwa uliweza kuwarudia. Tuko hatarini Kristo anapotuponya na tunapokosa kumrudishia utukufu, kuna uwezekano wa maradhi ama magonjwa kuturudia. Na basi leo hii ningependa kuwakumbusha kuwa kuna njia nyingi za kutibu magonjwa. Kuna njia nyingi za kutibu magonjwa, lakini kuna njia moja tu ambayo mbingu imeikubali, na ni njia ambayo Kristo yeye mwenyewe aliweza kutumia kutibu alipokuwa duniani. Na tumeweza kusoma na tumeweza kuona kuwa ni njia ya matumizi ya dawa za kiasili. Kufikia hapo tutaweza kumaliza, unless kuna mtu yeyote ambaye ako na swali.
Kuna mtu ana changizo.
Naam.
Asante msomaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwalimu, asante kwa mafundisho. Kile ambacho ningependa kuongezea, mafundisho ambayo amefundisha mwalimu, kama umemfuata vizuri, si kwamba amekataa kwamba tusiende hospitali. Nataka niweke vizuri, tuko pamoja. Watu wakasema kwamba wamekuja hapa wanasema tusiende wapi? Sivyo, ni kwamba tunapokuwa nyumbani kuna magonjwa ambayo kwamba yanatuaffect tukiwa nyumbani, na tunaweza tumia the simple remedies. Tuko pamoja? Sasa mmelala, mnanisikiza?
Naam.
Simple what? Remedies, kwamba unapokuwa nyumbani, kwa mfano, kuna kitu kinaweza kuwa kwamba kuna, yani inamaanisha kwamba tuweze kujua tiba ile ambayo kwamba ni nyepesi, ile rahisi, ambayo kwamba tunaweza kuwa tunatumia nyumbani wakati tumepata na shida. Kwa mfano, kuna vyakula ambavyo kwamba tuko navyo nyumbani, vyakula ambavyo kwamba tunavitumia, vyakula vyote hivyo ambavyo kwamba vinatoka shambani, kama carrots, kuna cabbage, kuna kitunguu saumu ambayo amezungumzia, kuna vyakula vingi hivyo. Hiyo ni dawa. Hiyo kama makaa, Activated charcoal ambayo kwamba yamechomwa vizuri, mtu mzuri pale, unatumia dawa. Kichwa kinakuuma nyumbani, kinakuanga. Kichwa kikikuanga kuna shida. Kuna kitu ambacho unaweza tumia na uweze kuwa salama, si kwamba uende ununue tembe utumie. Are we together? Hivyo basi tunapoangazia magonjwa ambayo kwamba kama yale ambayo yanatuathiri nyumbani kama ugonjwa wa ulcers, ugonjwa wa asthma, kuna allergies, kuna ugonjwa kama wa miguu, kuna pressure.
Naam.
Magonjwa hayo tunaweza kuyadhibiti tukiwa nyumbani kama tunafuata sheria za afya vizuri. Hivyo basi kile ambacho ameelezea, amesema kwamba siku ya Jumanne tutakuwa na maonyesho. Hata nyinyi tukienda nyumbani, sisi ambao tumeketi hapa pia, ujumbe huu tunastahili kupata vizuri sisi wenyewe. Tunastahili sisi wenyewe kujua tukienda kusaidia wengine, tunawasaidia kwa njia ambayo inafaa. Yesu kazi ambayo alikuwa anafanya, kitabu cha Mathayo 9:35 msomaji. Kitabu cha Matthew chapter 9 verse 35. Alifanya kazi tatu peke yake ambayo tunastahili kufanya pia. Alifundisha, akahubiri na kutibu magonjwa ya aina yote. Tuko pamoja? Magonjwa yote aliweza kuyatibu. Je, tutaweza? Hilo ndilo swali. Tutaweza sisi kutibu magonjwa kama hayo? Asante msomaji.
Amina, asante sana kwa mchango mzuri.
Asante kwa changizo.
Maybe kwa kuongezea, kuna tofauti ya mbegu mbili hapa, lakini nitaeleza kwa kilugha. Kwa mfano, ukiangalia hiyo mbegu na ingine ikapo chini ni tofauti kidogo, lakini nitaelezea kwa kilugha watu waendangala siwasikie. Bandu bindangala syambola mbu nuwenya khwekhamya ubukula imbegu unyanga ilya notsia otekhera munyungu alafu wekhamiria murungeti bara naketwe kong'ene. Asante sana mwalimu, wameelewa.
Asante. Ningependa kuwakaribisha kesho kwa mafunzo yetu kwa kipindi cha afya. Taweza kuja na hizo dawa za kiasili huku hapa hivi kwa ajili ya maonyesho na niweze kueleza kwa jinsi ya kuzitumia na magonjwa yale ambayo yanaweza kutibika kutumia hizo dawa. Kama hakuna swali lingine, tutaweza kuomba msomaji aombe alafu tumalize kipindi.
Tunafanya dua. Wacha tufanye dua. Mungu mtakatifu, tunashukuru kwa kutuongoza katika kipindi hichi cha afya. Tunajua kwamba wewe unahitaji tuwe wenye afya bora. Naomba uzidi kutufunza, uzidi kutuongoza. Utukufu wote uwe juu yako. Tusaidie pale ambapo hatukuelewa, zidi kutufunulia kutumia Roho yako Mtakatifu. Tumeomba machache katika jina tukufu la Yesu Kristo.
Amina.
Asante sana kwa mwalimu kwa mafundisho matamu kama hayo. Tutakaribisha Butu kwaya ili tunapongoja